Niambie baby.
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Ah. Sasa hivi umekuwa kwa adimu adimu.
Ah, naogopa mwenzangu.
Unaogopa nini?
Alafu mwenzako baby nikwambie kitu.
Yeah.
Mimi kuja hapa nyumbani kwako mwenzako mimi naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Unaniona nakuwa mgumu kweli, yani nakuwa nakudanganya danganya.
Ah, basi acha hizo bana. Sasa wewe muoga muoga.
Mke wako mwenyewe nasikia mkorofi kama nini.
Alafu Unaona kama hivi hapa hayupo sasa hivi, afu tunaweza tukafanya yetu.
Na mimi mambo ya ukorofi mwenzio mimi siwezi.
Naenda kazini sasa hizi. Nini sasa mbona unakuwa muoga? Acha hizo.
Tokea hapo utanitetea.
Milango wazi mwenye Bagodi. Jamani. Bagodi. Eh. Haya mashikolo mageni. Nini kinachokiona hapa? Baba Godi. Huyu ni nani huyu?
Wewe nakwambia tu huyu muuza
Huyu ni nani? Unaweza kuniambia huyu ni nani?
Huyu anauza mchicha tu, alikuwa analeta tu mchicha hapo.
Mchicha. Kwenye kochi langu mimi, kwenye nyumba yangu mimi, mchicha mpaka ndani sebuleni. Hivyo afu na wewe, wewe mwanamke wewe.
Nisikie.
Wewe. Bagodi biashara mimi. Wewe. Dada, mimi sina makosa. Una makosa kwenye nyumba za watu na waume za watu? Unauza mchicha mpaka ndani? Ulimwambia nini? Baba Godi wewe, hivi wewe? Kwa hiyo msingesahau funguo ya ofisi, ina maana mngefanya upuuzi wenu mpaka chumbani kwangu, si ndio? Wewe, hivi ni shida gani wewe? Eh?
Mambo ya kuzungumzika tu haya, sikiza. Wewe tuongee vizuri.
Hebu achana mimi bwana wewe. Mshenzi wa tabia wewe. Utarudi kwa msitimbi wewe.